Laikipia kuungana naye mwanahabari wetu Mwaniki, na muona amezingirwa hapo na baadhi tu ya wananchi ama tuseme wakazi wa eneo hilo. Na fahamu kwamba mwenyekiti wa bodi ya kampeni ya Raila Odinga Nderitu Muriithi, ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Laikipia, anafanya kampeni kumpigia debe Raila Odinga na vilevile kujipigia debe kuchaguliwa tena kuwa gavana wa Laikipia. Tueleze kampeni hizi zimefikia wapi?
Asante sana mwenzangu Kitu, na kama ulivyoarifu ni kwamba gavana wa Laikipia ambaye ni mwenyekiti wa kampeni za Azimio la Umoja amekuwa katika mstari wa mbele kuzunguka katika kaunti ya Laikipia ili kuhakikisha kwamba anapigia dembe Azimio la Umoja. Kumbuka kwamba tuko katika kikao kikuu cha gavana hapa Nanyuki, ambapo jamii ya Waturkana kutoka wodi ya Segera hapa katika kaunti ya Laikipia wamekusanyika kabla ya safari ya kuelekea kwenye wananchi, ambako leo gavana atakuwa akikutana na wakazi wa Reteti, wakazi wa Naibo, wakazi wa Edana, wakazi wa Ngaremiro na pia wakazi wa Tutu ili kuendeleza hizi kampeni. Kumbuka kwamba katika hiyo miaka 5 ambayo imepita, eneo bunge la Laikipia Kaskazini limeweza kupata maji ya mifereji kwa mara ya kwanza tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru. Na ile kitu ambacho ama lile jambo ambalo tunazingatia sana katika Laikipia ni kwamba kuona kwamba kampeni zinaendeshwa na njia ya amani. Kumbuka kwamba Laikipia County iko na takriban makabila zaidi ya 24, na kwa leo nimebahatika kukuwa na aliyekuwa mwenyekiti wa komisheni ya kuleta amani hapa nchini ambaye ni former speaker ama speaker wa hapo mbele wa Assembly ya kitaifa ambaye ni Francis Ole Kaparo. Ni mzee tajika ambaye amejulikana kuleta jamii pamoja, na kwa hii leo amekuwa hapa wakiwa na gavana ili kuhakikisha kwamba zile kampeni ambazo zitakuwa zikiendeshwa zitakuwa ni siasa za amani, na tutakuwa tukiungana naye ili atuelezee moja mbili ya vile kaunti ya Laikipia imekaa, na pia kumbuka kwamba ni kiongozi tajika hata katika nchi yetu ya Kenya. Karibu mheshimiwa, asante sana kwa kujiunga na K24. Na hapa tuko katika eneo la gavana. Tuelezee labda ni mikakati gani ambayo ungetaka Wakenya wazingatie haswa wakati huu tunapoelekea uchaguzi mkuu.
Well, kwanza napenda kuwazungumzia Wakenya popote waliko, kwa sababu mimi ni Mkenya na Wakenya popote pahali waliko, ndugu zanguni, watoto wangu, marafiki, na tunajua kwamba tumekuwa na historia tu mbovu ya fujo wakati wa uchaguzi, na tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Imeua watu, imeharibu mali, imeleta chuki na imeleta hasara kwa jumla. Tunajua siasa ama kampeni hii ya uchaguzi tunajua itakwisha tarehe 10 mwezi wa 8, na baada hiyo tutabaki Wakenya popote tuliko. Kwa hivyo ndugu zangu Wakenya popote mliko, jali masilahi yako mwenyewe, jali masilahi ya jirani yako, jali masilahi ya yule unaofanya kazi nao, ukikumbuka kwamba hakuna jamii ambayo inakaa pahali pamoja peke yake. Zote tumetawanyika katika Jamhuri ya Kenya. Na ukifanyia madhambi jirani yako wa jamii ambayo hatoki hapo kwenu, kumbuka kwamba ndugu yako pengine ako kwa pahali ambayo huyo jamaa anatoka. So tuangaliane kama ndugu na dada. Lakini pia hii tumekuwa pia na shida hiyo ya furugu wakati wa uchaguzi. Na kusema kweli, wakati mwingi inachochewa na wale ambao wanataka viti, lakini hawana sababu ya kutosha ya kuwaelezeni wale wenye kuwachagua kwa nini wachaguliwe. Kwa hivyo lazima walete kadi ya kikabila, kadi ya furugu, kadi ya vita. Hadi sasa tumekabiliana nayo, mpaka sasa tunaelekea uchaguzi wa amani Laikipia hii. Na naomba Mwenyezi Mungu kwamba amani hiyo idumu, sio Laikipia peke yake, lakini katika Jamhuri ya Kenya hadi tukamilishe zoezi hii ambayo ni lazima kikatiba tufanye na ambayo inahitajika kwa demokrasia Na uongozi wetu kufanyika. Baada ya hiyo, kama nchi tuendelee na kazi ya kujenga taifa tukiwa sawa, salama, salimini.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you.
Asante sana mheshimiwa. Huyo ni mheshimiwa aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Francis Ole Kaparo. Na pia tutakuwa tukizungumza na kijana mmoja kukumbuka kwamba vijana ndio wanatumika sana sana katika ghasia haswa wakati huu wa uchaguzi. Karibu sana, tuelezee jina lako, umetoka sehemu gani na labda wito wako ni gani kwa vijana tukimalizia.
Kwa majina naitwa Samuel Lopetet. Mimi ni mkaaji na kiongozi wa kabila la Turkana hapa Laikipia, na nikiwa kijana tumejaribu kuimarisha amani kwa hii uchaguzi, na pia tukiangalia ni kiongozi yupi ambaye ameimarisha maendeleo kwa upande wa vijana na community yote nchini Kenya. Pia jambo lingine ni kwamba tunaangalia pia maendeleo kwa upande ya elimu, maendeleo kwa upande ya digital, kwa maendeleo kwa upande wa biashara. Kwa hivyo tuko hapa tukiwa tunajua kwamba viongozi wale tunawachagua ni viongozi ambao wataimarisha amani na watuletee kama vijana maendeleo na ajira.
Asante.
Asante.
Asante sana. Huyo ni kijana kutoka kaunti ya Laikipia, na kama alivyotaja kwamba wanaangalia sana sana wale viongozi ambao wataleta usalama na pia wale wataleta ama teknolojia katika vile vijana watakuwa wamechagua. Kutoka hapa katika kaunti ya Laikipia ni kurudisha kwako Kitu. Jina lako langu ni Paul Mwaniki.
Naam, shukran sana Paul Mwaniki. Dakika 30 hivi zimetamatika kikamilifu sasa tangu tuanze matangazo haya ya mchipuko wa K24. Mwelekezi ya bwana anafahamisha kwamba muda wetu wa kuchukua mapumziko umefika, lakini mtazamaji, kumbuka baadaye hapa ndani ya mchipuko wa K24 tutakuwa na gumzo. Gumzo ni kuhusu gharama ya maisha. Tazama kiwambo chako katika swali letu la siku, tunakuuliza je, unadhani ni kipi kinastahili kufanyika ili taifa likabiliane na gharama ya maisha? Je, unadhani suluhu ya ongezeko la gharama ya maisha ni ipi? Sema nasi kwenye Facebook na Twitter @K24TV na vilevile kupitia nambari yetu ya WhatsApp. Tunapumua kiasi, tutarudi na dira ya matukio kutoka kaunti zingine.